Mwanaume ni nani? Mwanaume ndiye mbeba maono kwenye ndoa au familia ya ndoa yake, na mkewe anafanya kazi kusaidia mwanaume. Ndo ukikaa unasema mwaka huu nataka nijenge. Sasa mama unampa pale na watoto wanajadili, tunataka tujenge, mshahara wetu ni shilingi 500,000, kila mwezi tutatumia 200,000, 300,000 kujenga. Ndo maono, ndo dira. Unamwambia mke wangu nataka tuzae watoto watano. Unasemaje? Mme wangu utaweza kuwalea? Nitawalea. Unatoa maono, mwaka huu nataka watoto wetu wasome. Wewe ndo future plan ya family. Mwanaume hutaki kukaa unalialia ndani, unahuzunika, mke amekuuzi, unatoka unaenda unarudi saa 8 usiku, mwisho ugongwe, unakaa baa mpaka huduma anakuambia nyanyuka baba, tunafunga baa. Wewe sio mwanaume. Mwanaume unakimbiaje nyumba yako, unailipa kodi, unalipa umeme? Kaa na mkeo, mwambie wewe ni mke wangu, nataka 1, 2, 3, 4, full stop. Anakwambia mume wangu nimepokea, lakini ikikupendeza na ukiona unafaa, naomba nikushauri mambo yafuatayo, kwa unyenyekevu, kwa utiifu. Tena mko chumbani, sio mbele ya watoto anakufokea. Mwanaume afokewi, huwezi ukafokea mamlaka. Mamlaka inashauriwa. Tumeelewana?
Yes, sir.
Na ndio maana unaona pale bungeni mbunge anayevuruga vuruga pale, Mheshimiwa Spika anasema toa nje huyo, ndo mamlaka, ndo wewe. Tumeelewana?
Yes, sir.
Lazima ujue nafasi yako. Lakini mwanaume ni yule ambaye anatimiza majukumu yake kwenye family. Hakikisha watoto wako wanakula vizuri, mkeo anavaa vizuri, anapendeza. Lakini ukiona mwanamke hakuheshimu na kila mwezi unatoa milioni 5, punguza matumizi na usimwache ghafla, utaumia. Mshauri, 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 mshauri. Ukiona amefikia kiwango, unaona sasa mimi hapa. Na mara nyingi mwanaume mwenye hekima na busara, usiombe ushauri kuhusu mkeo. Hayo ni mawazo yangu kama Magoti. Kama mmeo, mke wako ameshindwa kukusikiliza, umekaa zaidi ya mara 5, akimsikiliza mtu mwingine ndio aje kutii, na maana utiifu wake hauko kwako, uko kwa huyo. Achana naye. That is my life. Yaani mkeo asipokusikiliza na kukutii mpaka mkaita vikao, hiyo sio ndoa. Hivyo ni vikao vya labda mnataka kufanya stand off, Garabia aje kwa MC. Kabla hujaoa, chukua mambo yafuatayo. Muone mchumba wako nyumbani kwao, nani mwenye sauti. Ukikuta mama mkwe wako ndo final say, usioe kwenye familia. Usioe kwenye familia, acha. Hata kama unapenda kinamna gani, tafuta chombo kizuri zaidi ya kile, weka ndani. Yaani familia inafanya kile ambacho kinafanyika kwenye familia. Kama kwenye familia baba mkwe wako mtarajiwa hana sei, chochote anafanya mama mwenye nyumba. Mama anatoka haaji, anarudi ya muda anaotaka. Mama hamwandalii chakula mme wake, mama hamfurii mme wake, mama hamnyoshei nguo mme wake, mama hamwandalii chakula. Usioe kwenye familia. Unachukua matatizo unaongeza kwenye ukoo wenu na migogoro. Tafuta familia ambayo mama ni mtiifu na mwanaume hatolewi taarifa.
Mkeo anapotaka kutoka, wewe umekaa ndani umelala, mkeo anaoga, anavaa, anamaliza kuvaa, anaweka hapa mkoba, anakwambia Garabii, natoka kidogo. Huyo sio mkeo, huyo ni mshikaji wako. Mwanamume mwenye akili na busara mfupi kama mimi simjibu wala sisemi chochote kuhusu yeye. Amekudharau, dharau kubwa sana. Mwanamke mwenye upendo na mtiifu aliyelelewa, kama na safari kesho, leo anakwambia mume wangu, samahani, kesho kuna kikao Mlimani City kinaanza saa 4 kinaisha saa 8. Ikikupendeza naomba uniruhusu niende, kuna mambo ya kina mama, kuna fursa. Mwanaume mwingine anaweza kama sijasikia na nyamazia. Na mwanamke mwenye busara utamuona mwanamke wapi atakwambia, ina maana hujanisikia, nitaenda sasa, tuone utanifanyaje. Unajua hapa sina mke, nina mke na mume mwenzangu. Tofauti ni mavazi na jinsia. Mwanaume mwingine ananyamaza, mnalala asubuhi unasikia kile kao saa 4 saa 2 jiandae uende. Asema mume wangu asante. Mimi siku hizi kakaangu Nabii siangalii ile michezo ile ya kina Zembwela ile. Siangalii kwa sababu huwa natamani nivunje TV. Na mimi Zembwela nilikuwa nampenda, ni rafiki yangu. Sasa vile imefika ikasema Zembwela tena kwa nazingua hapo. Anashusha brand ya wanaume nchini. Na mimi ningekuwa waziri wa michezo ningeifungia ile. Tuonyeshe maamuzi mwanaume. Wewe umeshajua unagongewa mtu ambaye yuko ndani unaishi naye. Unabembeleza nini? Hatuna uhaba wa wanawake. Na sifa ya mwanamke lazima mwanaume ujue kutongoza.
Yes sir.
Umeelewa?
Yes sir.
Mwanaume ni mtawala wa mkewe na watu wake wote nyumbani kwake. Hiyo usoma Mwanzo 3 mstari wa 16. Watakuja sema kale kanatoa wapi maneno ya kwake? Sio ya kwangu, ni maandiko matakatifu. Mimi naishi humo. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Uchungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mnanielewa nilichokuwa nasema? Mamlaka. Wewe ndio overall pale. Wewe uko kazini, hujui chochote, unafika nyumbani unakuta ndani kuna mkutano wa vikoba, sebule yote imejaa pale, wanajadiliana, taarabu iko pale inapigwa. Sasa wewe unafika nyumbani, mama vipi tena? Ah, walikuja kikundi chetu kinaitwa Upendo Umoja ni Mshikamano, sebule yote pale ndani, huna taarifa, hujaoa bado, mkeo hajui mamlaka yako. Kwa maana ya kuwa mume ana uwezo juu ya mkewe, si kwa ubaya, bali kama kiongozi jasiri mwongoza njia. Mwanzo 3 mstari wa 16. Biblia hiyo ina maandiko matakatifu. Lakini ukienda Timotheo 3 mstari wa 4 hadi wa 5, awe mtu anaitawala nyumba yake vema, mwenye wana wanaomtii kwa adabu yote. Timotheo hiyo, maandiko matakatifu ya Biblia. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, ili mradi ni mwanaume. Na kuitwa mwanaume sio uwe mbabe, ukifika watoto wote wanakimbia ndani. Hapana, penda familia yako, jivunie hii, kile ndicho kizazi chako ulichokianzisha wewe. Lazima wajue misingi yake. Na mama asipokuwa na nidhamu kwenye familia, ndo nasikia mtoto amebaka, amelawitiwa, amevuta bangi, anakunywa shisha. Mama akiwa na nidhamu ya kumheshimu baba, wale watoto wote wanadapt. Iko hivyo. Kama mama haagi watoto, una watoto wa kike pale, utaona wanaenda kwa nalala, nimelala leo kwa Amina, nilienda kwa Wanita. Lakini mama akiwa na utiifu, anaonyesha mapenzi, Mama naye baba naye anampenda, anamtii, familia itakuwa hivyo hivyo kizazi. Unajua sisi ambao tumetoka kwa, mimi kwetu tumezaliwa 13, mimi ni wa 9. Inawezekana mayai ya baba yalikuwa amechoka choka, ndio maana nilikuwa mfupi. Na kati ya 13 wanawake ni watatu, wanaume 10. Kwa hiyo mimi nina mashemeji wengi kuliko mtu yoyote hapa nchini. Sasa niambie, mmekusanyisha familia ya watu 47 yuko pale nyumbani, alafu sasa mkakuta kila baba, tuseme watu 47 wazae watoto wawili wawili, wanaenda mtaani, neno samahani alipo, kila mtu mai ngumi kichwa, yani kila mtu kivyake. Kwa hiyo hapo ndo babu natakiwa usimame uwe imara, uonyeshe mamlaka yako, uonyeshe wanaume, uonyeshe baba ni mlezi, baba ni kiongozi, baba ni mwalimu, baba ni mfano. Sio umekaa sebuleni pale TV inaonyesha watu wanapigana busu, umekaa na watoto. Sio maadili yetu.